Kiukweli hata mimi kama ningezaliwa zamani nisingewaangusha, ningehakikisha naliandika jina tena kwa kulichora kama tatu, maana kuna waliokuwepo. Ila cha ajabu Blaza alipouliza kwamba ulikuwepo, wote kimya. Maanake ni kwamba ndiyo waliliandika jina, ila kwa kutumia chaki, waliponyeshewa na mvua likafutika. Ndo wale zamani nilikuwa na hela, nilikuwa na magari, ndiyo, ila sulichora na chaki limefutika. Panga foleni kwenye mstari wa waomba msaada. Angalia Bakhresa, Mo Dewji waliandika jina lao kwa kutumia moto, havifutiki kama Lil Wayne na tatu zake, kwamba when you die I die too, we live together or die together, na ni uhakika but never trust a woman promises. She may promise you today at your own funeral, but even before the burial she already caught cheating with another man. Yani VAR zilikuwa ni chache, ni mwendo wa mind your business, lakini sasa hivi hata ukiweka madawa kwenye viatu watakusalimia huko Tegeta wajambo. Ukijifanya kama uelewi kodi watanyosha maelezo kwa madawa. Lakini pamoja na kwamba VAR ni nyingi, zinafanya kazi wamiliki watakapotaka. Ndio maana kwenye goli la Yanga na Mamelodi walisema zimeharibika. Yaani mkubwa anapita, zima kamera, walete kati. Kwa hiyo mkubwa akimwonea mtoto VAR ni mbovu, mtoto akimwonea mkubwa zipo chonjo kabisa. Mambo ya wache watoto wadogo waje kwangu ni kwa Mungu, hapa ni mnyonge mnyongeni, haki yake chukua. Hatari. Yaani VAR zilikuwa hamna kiasi kwamba kuna watu wana mafanikio kwa magoli ya mkono, ila sasa hivi ukizidi kivuli umemgasi golikipa. Halafu nyie watu wazima tupunguzieni utoto. Yaani unamtongoza mama, unamwambia njoo geto, anaanza kukuzungusha, kweni na subira, nitakuja siku nyingine. Kwani wewe ni ndama kwamba nikufuge ukue ndo nikufaidi? Wewe ni ng'ombe tena wa maziwa, kumrazi. Ukifika geto dai chakula zenu kamliwe. Umenipata siwe? Halafu kwenye ugomvi wa wakubwa, kwa nini wa watoto wanahusika? Bado wapigane wao, kwa sababu maji ukishayavuria sishai tu yaoge. Mmetambiana, andaa pambano, kiwanja wapi zipigwe kama Baba Njera na Mr. Mwanya. Mmenipata siwe? Lakini nyie kabla hata hamjakutana wakubwa, watoto washakufa wengi. Hao nyie ndo mastering wa hii movie kwamba mpaka fainali. Basi msimsahau Alikiba. Hii halafu huu ugomvi wa Marekani mbona kama unapungua pungua? Ina maana utaisha lini? Piganeni, wa kuondoka waondoke, wakubaki wabaki, maana kuna maisha baada ya tukio. Lakini tukisema kwamba tuingilie kati tuwaamue, mtabaki kutunishiana misuli kwamba ningekuwa uaneni, ila baki mmoja atakayeunganisha tenki la mafuta huku kwetu maisha yaendelee. Maana huu ugomvi umekuja kivingine. Yaani tumezoea kwamba kwa jirani wakati wanagombana nyie mnafaidi ugomvi, umbea, vijiweni taarifa, lakini huu umekuja kama mazombi na sio stukizi wala chino. Na Mwirani ashashinda vita kwa sababu jiwe lake ni 2 in 1, anampiga Marekani choza.